Mambo vipi mtazamaji wa ASAM Online TV? Jina langu ni Ali Haji Abdullah kama mnavyonielewa, lakini tumezoea kwamba tukija Dole Kizimbani katika maonyesho ya kilimo tunakutana na ngazi. Mimi mwenyewe sijui siri yake ipi, lakini nipo na mzee wangu hapa ambaye atatupa kila kitu ama ni siri iliyokuwepo katika ngazi hizi. Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante. Kwanza ningependa ujitambulishe ili wanaokutazama waweze kujua.
Kwa majina naitwa Mzee Hamis Mohamed, ni mmoja kati ya wafanyakazi wa idara ya misitu. Tupo hapa katika maonyesho ya Nane Nane Dole Kizimbani katika mwaka huu wa 2025. Tukiwa katika maeneo ya idara ya misitu. Kwa idara ya misitu ni sekta ambayo ya kiserikali inasimamia maliasili zote ambazo zilikuwemo zikiwemo zilipo Zanzibar, ikiwemo misitu, hifadhi zetu, tukizungumzia hifadhi ya taifa Jozani, Masingini, Ngezi, Jambiani, Muyuni, Kiwengwa Pongwe, Kidigo Tundu na nyinginezo. Kwa hiyo lengo kuu ni kutangaza zile fursa ambazo zinapatikana katika hizi hifadhi zetu, kwa sababu jamii iliyopo hawana uelewa mkubwa wa hifadhi zetu. Kwanza, lengo la kwanza ni kuzitangaza, watu wazijue wapi zilipo na rasilimali zipi au vituo vipi vinapatikana katika hifadhi hizo, lakini pia kupata fursa ya wanajamii kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na uhifadhi, kwa vile uhifadhi una faida nyingi tu, so ule kwamba tumeuzoea wa nje nchi tu kwamba masuala mazima ya matumizi ya miti kama kuni, mkaa, sio vile naweza kutumia kwa matumizi ambayo rasilimali hii ikawa endelevu, lakini pia ikaleta tija ambayo ni endelevu vile vile, lakini pia kutangaza fursa kwa wanajamii ambazo wanaweza kujiwekeza na kuongeza kipato katika maisha yao ya kawaida.
Sasa tunaona baadhi ya watu wakija katika maonyesho haya ya kilimo huwa nafikiri wanafanya malipo halafu baadaye wanapanda juu, lakini sijui wanakuja kusomeshwa kitu gani. Labda ungetupa siri ya kuhusiana na kitu hichi.
Kijumla hapa kama nilivyosema kwamba kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana katika hifadhi zetu ambazo tunazo Zanzibar, na kupitia hiyo idara ya misitu imependekeza na elekeza sehemu tofauti ambazo wawekezaji wanaweza kuwekeza kama ni vivutio vya utalii na kuingiza kipato, pia kudumisha uhifadhi. Moja kati ya hilo ni hii ngazi ambazo unaziona hapa. Hizi ngazi ambazo unaziona hapa zina maana kuu mbili. Ya kwanza ni moja kati ya sehemu ambazo investment au uwekezaji mtu anaweza kufanya kwa kujenga nyumba juu ya miti, ambayo ni moja kati ya majengo ambayo ni rafiki wa mazingira, ambayo unaweza ukatumia kuwekeza kulaza wageni na pia kuathiri mazingira. Lakini pia kuna hii tunaita zipline, watalii wanaweza pia kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama sehemu moja ya utalii ambao utalii wanaita kama utalii wenye unahitaji umakini wa hali ya juu, wanaita ni issue ya adventure. Kwa hiyo mtalii anakuwa anafungwa kwenye nani na kama kafuko fulani hivi au begi fulani, alafu anaweza kuslide au kuteleza kutoka pembe moja kwenda pembe nyingine. Hii ni moja kati ya fursa ambazo zipo na hii inapatikana katika msitu wa Masingini. Lakini pia ukija katika hifadhi ya taifa Jozani, huu mfumo ambao huu kama wa daraja, lakini daraja hili lipo katika sehemu ya mikoko. Kwa hiyo vile vile mtalii anaweza kutembelea, anaweza kuona hizo maliasili zilizopo, au pengine sehemu nyingine watu wanaweza kuwekeza kitu kama hichi ikawasaidia. Si hilo tu, pia tuna wanyama. Tembelea katika sehemu zetu, mabanda yetu tofauti, utakuta wanyama mbalimbali. Hii ni inaonyesha picha ya vile zile aina mbalimbali za wanyama ambazo zinapatikana katika hifadhi zetu. Kwa mfano kimapunju, kuna popo wa Pemba, kuna panunga na aina mbalimbali za ndege. Ndege hao wengine ni asilia, lakini wengine wapo ndege ambao wana ile tabia ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kuna sababu nyingi tu ambazo zinapelekea wao kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Moja kubwa ambayo iliyopo ni ile ya uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa joto kunapelekea baadhi ya species au aina fulani za ndege kuweza kuhama ili kutafuta mazingira mazuri kwa wao kuweza kuishi. Kwa maana hiyo, tunapoendelea kuhifadhi mazingira vizuri, tunapelekea zile aina za vile viumbe kuweza kusalia hapa na sisi kuweza kuwaona, lakini sio sisi tu, na vile vizazi zetu vijavyo ambazo vinatakiwa pia viweze kujifunza na kujua hazina ipi ipo Zanzibar.
Umezungumzia kuhusiana na popo wa Pemba. Hivi hawa popo wa Pemba mnawakamataje mpaka kufika kwamba munao katika mabanda na nyinyi?
Unajua kuna wataalamu ambao wamesomea hizi fani za wanyamapori. Kwanza mnyama huwezi kumkamata tu na kumfikisha sehemu, lazima ujue ile tabia yake ikoje, na utapokujua tabia yake inaweza kuwa ni vizuri kwa wewe kujua njia gani kuweza kumshika, kwa sababu unaweza kumshika ndio kanifikisha huko, lakini ikawa sio njia salama. Kwa maana hiyo kuna techniques ambazo wataalamu wanatumia Wanaweza akatumia mfumo wa kutumia kama nyavu kuweza kuwashika na wakawa salama jinsi ya kukamata. Lakini pia utaalamu zaidi, kuna hizi bunduki za kuwalevya. Unaweza akapigwa kama bunduki fulani, baadaye akalewa na kuweza kuchukuliwa salama na kufika katika maeneo haya na kuweza watu kuweza kuja kuona kitu gani ambacho kipo.
Wakati tunapanda ngazi hii tulikutana na kama kijichumba fulani hivi, lakini ndani yake muna mito, yani ni kama kichumba fulani ambayo kimepambwa, lakini kiukweli mpaka sasa sijajua kazi yake ni kazi gani. Hebu nipe siri kuhusiana na hii.
Chumba hiki ni moja kati ya chumba ambacho kinaonyeshwa katika hapa hifadhi, katika hapa Dole, maonyesho ya Dole Kizimbani, na lengo kuu ni kuonesha kwamba jinsi tunavyotunza utamaduni na kuhifadhi mazingira. Kwa maana kibanda kilivyojengwa kimejengwa kwa utamaduni kwa kutumia resources au rasilimali maliasili ambazo tunazipata katika maeneo ya kawaida, kwa mfano makuti ya makumba, makuti ya viungo, lakini pia tumetumia kitanda vile ambavyo watu walikuwa wanatumia zamani, lakini pia zile magodoro au kanga ambazo tunatumika kuweza kutandikia hivyo vitanda. Kwa maana ni kuonesha utamaduni gani tunavyochanganya na uhifadhi, jinsi gani tunaweza kuongeza kipato katika hali hiyo. Kwa maana hii ni ubunifu ambao umefanyika na sehemu moja au nyingine katika hifadhi zetu tunaweza kuanzisha na watu wakaanza pengine kujikwamua katika kiuchumi, kuweza kupata pato ambalo likawasaidia katika maisha yao. Kwa maana hii ni moja kati ya kitu ambacho tunakionyesha kwa ajili ya hali hiyo.
Haya, Bi Zainab, hali yako?
Nzuri.
Ningependa mimi nakujua kwa Zainab tu, lakini wanaokutazama hawakujui Bi Zainab ni nani na unashughulika na kitu gani hapa Kizimbani.
Mimi ni Zainabu Yahya Muhoma kutoka idara ya misitu. Sasa kitengo chetu cha misitu kina vitengo vitatu. Kitengo cha mwanzo ni cha uhifadhi, kitengo cha pili ni kitengo cha wanyamapori na cha tatu ni kitengo cha mashamba na vitalu. Sasa mimi ni msaidizi wa kitengo cha uhifadhi. Kazi zetu sisi ni kuhifadhi misitu yote ya Zanzibar ikiwemo Ngezi, Jozani, halafu Kiwengwa, kuna Masingini, kuna Vumawimbi, Pemba huko na mengine. Hasa kazi zetu sisi ni kutangaza utalii wa kimazingira katika hifadhi zetu, ikiwemo ndo kama hivi tunavyoona. Pale kuna nyumba ya juu ile pale iko juu ya mti. Yaani imejengwa ile bila kuathiri ule mti. Si unaona pale? Na hapa juu ni mnara, mnara ambao hapa pana sehemu ya kulia vyakula inaitwa restaurant. Sawa? Kwa hiyo ukitazama kwa chini huko kuna msitu. Kwa hiyo huo msitu huo, ndani ya msitu kuna bwawa la samaki, alafu kuna mahema yale mnayaona huko mlipopita. Kwa maana hiyo kumbe jamii tunaweza kuhifadhi misitu, halafu na vile vile tunaweza kufanya mambo mengine ndani ya msitu bila kuharibu msitu. Sawa? Sasa ukiendelea kule kuna ile zip line ile, umeiona? Ile zip line pia imo ndani ya msitu. Kama unavyoona mti ule haujaharibiwa. Mti unaendelea na maisha yake na sisi tunaendelea na maisha yetu. Huu ni uwekezaji rafiki na mazingira, na ambao uwekezaji ambao tunautaka wawekezaji wawekeze uwekezaji kama huu kwenye misitu yetu bila kuathiri mazingira au misitu.
Bi Zainab, unapozungumzia zip line, sio wote ambao wataenda kuelewa lugha ya Kiingereza. Labda ungewaambia kwa lugha ya Kiswahili unapozungumzia zip line unamaanisha kitu gani labda?
Zip line ni kama pembea ya juu. Unatoka upande mmoja unaendea upande wa pili.
Sawa, asante sana. Na wakati napanda hapa, napanda hizi ngazi, nilikukuta wewe umekaa juu, lakini huogopi kukaa huku peke yako, labda na kutokana na mazingira, labda miti miti hii, huogopi?
Mazingira ni salama kwa sababu hapa kaja engineer mwenyewe, akaja akaangalia mazingira, akaangalia na majengo atakayojenga. Kwa hiyo mimi naona mazingira ni salama.
Hii miti ni miti gani?
Hii miti hapa kuna huu mkungu nini, kuna mikungu hii hapa. Alafu ule pale msufi, alafu huu mti Ulaya, alafu kuna baadhi ya miti mingine hiyo mijenga ua nini.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia kwamba tunakwenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maonyesho haya ya Nane Nane. Lakini leo hii tumejifunza kuhusiana na ngazi ambayo ilikuwepo huku juu, lakini sijui ilikuwa kuna nini, lakini baada ya kupanda katika siku hii ya leo nimeweza kuelewa mambo mbalimbali kuhusiana na ngazi. Wanasema vya kale ni dhahabu na usalama upo wa kutosha. Bi Zainab ameweza kunihakikishia hilo, ameniambia hata kurukaruka unaweza ukaruka. Kwa maana yake wameweka hata pembea, unaweza kuja huku kupanda pembea na kufika huku. Manake tumekosea kitu kimoja kwamba hatukujua malipo yake ni kiasi gani, lakini ukija kutaka kujua zaidi fika huku ili uweze kuelewa mambo mbalimbali. Jina langu ni Ali Haji Abdullah, lakini nyuma ya kamera mpiga picha wangu mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii hawa yu. Mpiga picha wangu ni Hawa Jafar. Kikawaida nakwambia kwamba hata hapa pia situmii how are you, good night wala good evening. Yangu mimi ni habari yako, habari ya asubuhi pamoja na habari ya usiku. Hadi wakati mwingine, asante.